Na zilikuja kidogo na hisi maana zimeisha mapema.
Hilo limekuuza.
Tumekosa jezi, tumeenda tumekosa eti zimeisha.
Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe gani kwa viongozi, kwa sababu wao wanakusikia moja kwa moja?
Jezi za kutosha.
Walete jezi za kutosha. Kuchelewa kwake hii hujaona kama labda imekukata kidogo mudi walipochelewesha?
Hamna.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kushangilia Simba? Timu zipo nyingi sana. Nini kilikuvutia pale Unyamani?
Alinivutia Mo.
Nani?
Mo.
Mo ndo aliyekuvutia. Kwa hiyo kabla Mo hajawa mdhamini wewe ulikuwa Simba.
Nilikuwa sina timu.
Ulikuwa una timu. Okay, kuna mchezaji alikuwepo Simba na mbwembo nyingi sana, anaitwa Bernard Morrison. Ameondoka timu hii vipi?
Si bora alivyoondoka. Arudi huku kwenye timu yao.
Kwa mkweli ulikuwa mpende?
Morrison. Nilikuwa nampenda lakini basi tu.
Unategemea kuona nini kipya leo kwenye chama lako Simba?
Hii tunategemea kuua kabisa. Kuua kabisa.
Wasanii waliokuja leo wa muziki wa Bongo Flava unawajua?
Nawajua wote.
Nani namjua?
Wote nawajua waliopo. Lakini sijafika huko ndani niwaone kama kweli.
Zuchu, Tunda Amani, Meja Kunta.
Sawa.
Unatamani waone lakini ndio hivyo umechelewa.
Naingia mimi muda wote naingia. Nimechelewa lakini naingia sasa hivi.
Okay, labda unawaambiaje sasa wenzako? Wenzako juzi hapa wamekuja wamefungwa 2-2. Na wewe leo umealika timu.
Nzuri na nilifurahi.
Haya, leo tena na wewe umealika timu mnacheza nayo hapo. Hilo unalizungumziaje? Hamwezi mkatutia aibu kweli?
Ah we, hii Simba wewe. Hii Simba wewe.
Simba mna nini cha ajabu cha kuwatishia wenzenu?
Ah, hey. Hamna timu kama Simba. Ndio maana Simba inacheza mpaka kimataifa. Ni timu kubwa.
Ndio. Kimataifa tumeona mpaka robo finali mara nyingi nyingi.
Simba ni timu kubwa. Huwezi kufananisha Simba na Yanga. Huwezi kufananisha. Kombe lenyewe ile ni viongozi wenyewe waliwapa tu na nyie bwana mfurahi mwaka mmoja.
Miaka mingi mno nyinyi mmechukua.
Yani ile wameongea wenyewe viongozi kwa viongozi. Bwana mwaka huu na nyie mfurahi. Sio kwamba labda wameshinda kweli kombe kweli. Walipewa tu na wana Simba ili na wenyewe wafurahi mwaka mmoja.
Na wenyewe washangilie kidogo. Sio kwamba mlishindwa, wewe unajitetea tu.
Hamna. Viongozi ndo waliongea wawape fursa hiyo.
Lakini nyinyi mwaka jana mkakosa hata cha FA tu bwana.
Hamna.
Mkaishia kombe la Mapinduzi.
Ndio sasa walivyomalizana wenyewe viongozi.
Vipi sasa kwa mwaka huu labda
Yanga bado ndogo tu kwa Simba.
Okay, vipi sasa kwa mwaka huu labda tutegemee nini? Mwaka huu mtachukua vikombe au mnawaachia tena mara nyingine?
Mwaka huu sasa si ndo hatalia kabisa.
Amwaachie maana yake hata kimoja.
Ah we, hamna. Wewe juzi wamepigwa na wapo kwao. Wapo kwao lakini wamepigwa.
Na wao ndo wenyeji.
Yani Mayele wanamuitaga mwenyewe Mayele. Mayele anapewa mpira, anaachiwa mpira yeye na kipa, bado afungi. Kwa nini? Yeye anapewa mpira vizuri na huyo Aziz Ki anapewa mpira vizuri, anabaki yeye na kipa bado anapiga pembeni. Sasa kuna nini hapa?
Oh, mwaka huu atakuwa wanyonge.
Ah, hamna issue mwaka huu.
Kuna mchezaji mwingine nyinyi wenyewe mlimtaka lakini mkamkosa, anaitwa Aziz Ki. Ulivyomuona mechi iliyopita?
Yuko vizuri, nimemuona, yuko vizuri. Lakini kakutana na watu wenyewe naye vyuma kama Simba. Ile mechi ile, we.
Simba ni balaa.
Balaa.
Okay, umekuja peke yako, huna mtu hata aliyekusindikiza kidogo kwamba wewe
Watu wengi sana walionisindikiza.
Nani hao?
Wengine wapo kule. Wengine ndo nawasubiria hapa tuingie wote.
Ndio.
Na watu wengi.
Shemeji vipi na yupo?
Tiketi nayo ndo maana nasubiria watu wenzangu wafike tuingie.
Muingie. Wenzenu bado hawajaingia bwana.
Bado hawajafika ndo nawasubiria.
Tiketi zimeisha.
Tiketi wanazo wenyewe wamezibeba.
Wamezibeba.
Wamekata tiketi siku nyingi wanazo. Kwa hiyo nawasubiria wafike ndo tuingie.
Unaona leo siku ya leo bwana mmejaza uwanja na bado watu wapo wengi sana nje. Kwa nini kitu kama hiki?
Ndo ujiulize Yanga juzi hawakujaza hivyo.
Kwa nyinyi ndo
Simba ndo imejaza hivyo. Si timu kubwa Tanzania nzima.
Simba bi mkubwa. Ni noma.
Balaa.
Kuna mchezaji ambaye amekufanya siku ya leo ukawepo uwanjani?
Karibia wengi sana. Wengi.
Mchezaji mmoja tu ambaye tutajie bwana, huyu hapa bwana amefanya mimi nikawepo hapa.
Ambapo asipoingia uwanjani mimi nakuwa sina raha.
Una la kabisa.
Sako.
Sako. Kwa nini Sako?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Kwa hiyo mapenzi yako yote kwa Sako.
Eh.
Wewe unampenda Sako kupitiliza.
Nampenda kama ugali wangu.
Unampenda kama ugali wako.
Okay, Sakho ni mfupi na wewe umbo lako ni mfupi vile vile.
Ndo vizuri. Ndo vizuri.
Ndio vizuri. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi nampenda tu vile yani anavyofanya uwanjani.
Unafanya uwanjani.
Na tena natamani hata Manula adake leo.
Tamani Manula aidaki. Unamkubali Manula?
Nampenda.
Unampenda?
Anafanya vizuri.
Okay, unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Ashura kutoka Magomeni.
Magomeni. Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama.
Wasikate tamaa kwa sababu ya kombe lile la Yanga, wasikate tamaa. Simba bado iko juu tu.
Simba bado ipo juu.
Na leo hapo tunaondoka na furaha tele.
Unahisi mtafunga magoli mangapi?
Naona kama 3-0.
3-0. Analala.
Analala yo kama Mayele kalala.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante.
Okay, tulikuwa na mashabiki wa Simba Sport Club. Kama unavyotizama bwana, tupo hapa kwa Mkapa getini. Tupo na mlembo hapa. HSD.
Tunafuata utaratibu. Tunafuata utaratibu yani.
Ni nini sasa kinawashindisha? Saa hizi muda huu saa 9 hii bado hamjaingia ndani.
Tunaona Simba tulivyo wengi, kwa hiyo tunakuwa tunasubiri, yani tunasubiri watu tuingie kwa sababu kila mtu ana mudi zake hapa. Yeah. Na
Nini unakipendaga sana Simba?
Simba wachezaji wake, mi mwenyewe mshabiki mkubwa sana.
Shabiki wewe, Simba ulipenda nini? Wewe kwa sababu kuna timu nyingi, zipo nyingi. Kwa nini ulipenda Simba? Na mara ya kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukaanza kushangilia Simba?
Kwa sababu Simba wana mchezo mzuri sana yani.
Mchezo gani bwana?
Mchezo yani ligi.
Okay, na sasa hizi tunategemea muda sio mrefu ligi inaanza. Mnakuja kukutana na Yanga. Mwaka jana mlifungwa, mwaka huu nawaambiaje?
Haiwezi kutokea hicho. Tuliwasamehe tu.
Ngao ya hisani mlifungwa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine leo ni mambo mazito. Je, tutarajie kuna kipigo baada ya mchezo kama ambavyo amefanya mtani?
Hapana. Sisi hatuwezi hayo sisi hatuwezi kwanza tunaomba mchezo uende vizuri. Mchezo ni mgumu. Kama mchezo ni mgumu ni kumwomba Mungu. Kwa sababu mimi timu ambayo nitakayocheza nayo ni kubwa na ni timu ambayo ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo mchezo ni mgumu, ila kila mtu atajionyesha ukubwa wake na vile ambavyo alivyosajili. Kwa hiyo wala hakuna itakaoharibika katika hilo.
Yeah, unawaalika watani Young Africans unawaalika.
Mimi sina iana Young Africa, mimi niwape salamu kwa sababu hii hata kama nikiwaalika hii sio shughuli, sio ya kwao. Wao waangalie tu katika vibanda umiza. Sisi watuachie wenyewe.
Nikushukuru sana Kamshange bwana.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa, ni Kamshange.
Tunavyoongea ndio hivyo hivyo. Umekuja kumshangilia nani leo? Umekuja leo kumshangilia nani? Yaani mchezaji unayempenda kabisa hapa ndani.
Mchezaji ninayempenda. Banda.
Banda unamkubali kinoma. Wapo saizi wachezaji wapya wengi sana wamesajiliwa.
Ndio mpaka niwaone.